254.
Kenya. Mwigizaji toka Hollywood mwenye asili ya Kenya Lupita Nyong'o, baada ya kuachia kitabu chake cha Sulwe na kufanya vizuri, mapema mwezi Februari alitangaza ujio wa animation movie ya Sulwe, ambapo alisema kuwa movie hiyo itapatikana kupitia Netflix. Sasa Lupita Nyong'o hajaishia hapo, kwani ametangaza juu ya show yake mpya itwayo Sema, ambayo italenga zaidi juu ya mtoto wa kike toka Afrika, na kwa show hii itapatikana kupitia YouTube, ambapo itaanza kurushwa Machi 8 kwenye siku ya wanawake duniani, huku akisaidiana na kukua kwenye uzalishaji wa show hii. Lupita alisema hayo kupitia Twitter na kuongeza kuwa misheni yake ni kuibadili dunia kwa kumempower mtoto wa kike.
254.
Kenya. Aliyewahi kuwa mtangazaji wa Elbu TV ambaye kwa sasa ni model na social star Dandegrezia ni miongoni mwa watu maarufu nchini Kenya ambao wana tattoo nyingi zaidi kwenye miili yao. Mwanadada huyu kupitia mahojiano aliyofanya na SPM Buzz amefunguka kuwa alianza kupenda tattoos tangu akiwa mdogo sana, na tattoo yake ya kwanza alichora akiwa na umri wa miaka 15, na baada ya hapo akaendelea kuchora tattoo zingine. Michoro mingi ambayo ipo kwenye mwili wake ni michoro ya maua pamoja na wanyama, na kuwa gharama za tattoo zake zilimgharimu milioni 2 pesa ya Kenya. Utakumbuka mwezi Februari alionyesha video akiwa kachora tattoo za jina la mchekeshaji toka nchini Kenya Eric Omondi kwenye miguu yake yote miwili, lakini baadaye akaja kusema kuwa tattoo za jina la Eric zilikuwa ni fake, alizichora kwa muda tu.
254.
Kenya. Siku ya Jumanne, rapper na CEO toka Kaka Empire alichukua mitandao ya kijamii hasa mtandao wa Twitter baada ya kuizungumzia system ya elimu ya nchini Kenya. King Kaka aliandika hivi kwenye tweet yake ya kwanza kuwa kwenye watu 8 kati ya 10 ambao wamegraduate hawana ajira nchini Kenya, na walio na kazi sio kazi ambazo walizisomea. Kisha akaja kutweet mara ya pili na kuandika hivi: watu ambao waliacha shule zamani wameweza kufanikiwa zaidi kuliko watu ambao wameweza kusoma mpaka kufikia level za juu za elimu. Sasa King Kaka akawa on trending kupitia mtandao huo baada ya watu mbalimbali kutoa view zao, huku wengine wakikubaliana naye na wengine wakikataa na kusema kuwa dunia ingekuwaje kama kusingekuwa na madaktari, walimu ama mainjinia. Na hakuishia hapo, wengine wakamchallenge kwa kusema kuwa kama anaona elimu si kitu, ni kwa nini watoto wake anawasomesha kwenye shule nzuri? Kwa sasa King Kaka ana dude jipya linaitwa Ganji, na humo ndani pia akazungumza mengi kuhusiana na ajira pamoja na vijana nchini Kenya.
SNS, this is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medic Zedek.